GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152.
Lakini tuendelee vile vile kuliombea taifa letu katika kipindi cha sasa kinachopita, wote kwa umoja wetu kama Watanzania, na hasa kumwombea rais wetu kwa kweli kwa kazi kubwa anayofanya. Inawezekana dunia inakweli inashindwa kumuelewa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ametoka kwa design ya kwake. Jana nilikuwa nafuatilia maandamano katika nchi ya Marekani. Kuna bwana mmoja ambao ni fundi uwashi anasema mimi sasa hivi sina kazi. Ukifuatilia kama mashirika airlines duniani yaliyofukuza wafanyakazi kwa sababu yameshindwa kufanya kazi. Kuna makampuni, kuna mashirika mengine duniani na makampuni yamefilisika mpaka hivi sasa kwa tatizo la corona. Hali naomba niwaambie duniani huko hali ni mbaya. Ukiangalia watu wengine sasa hivi wamekuwa kama wakimbizi, wanagaiwa chakula kwa kupuni. Kuna sehemu zingine watu mpaka wanavunja supermarket kwa sababu hawana chakula, wamefungiwa ndani. Uchumi wa dunia, naomba niwaambie ndugu zangu, unaenda kuporomoka kwa kasi ya ajabu sana. Kwa hiyo kwa staili Mheshimiwa Rais anatuongoza sana, naomba tumuombee sana rais wetu na tuungane naye kwa nguvu zote. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amesema hili tatizo hatuwezi kujua litaisha lini. Hivi kweli kama kuna kwa lockdown mpaka 2025 hali inakuwaje? Kama watu wasitoke ndani mpaka 2025 virusi vipo, hali inakuwaje? Kama nchi kama Marekani leo hii kuna watu wana mpaka takriban siku 4 zilizopita zaidi ya vifo 83,000 watu wamepoteza maisha. Watu 83,000. Kwa hiyo ni tatizo kubwa kidunia. Kwa hiyo lazima tutafute njia nyingine mbadala kwa ajili ya kusurvive katika hali hizi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais na tumuombee sana kwa leadership yake. Na watafiti wengine wanaendelea kufanya utafiti, inaonekana vifo vya watu waliokufa kwa stress na lockdown inaonekana ni vingi zaidi kuliko ni wale ambao wenye kesi kabisa ya corona. Kuna watu wengine wanasuffocate, wamefungiwa ndani, hata chakula hawana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kweli tuendelee kumwombea Mungu ampe nguvu, atunyoshe njia yetu tufike mahala palipokuwa sahihi. Na tuendelee kuliombea taifa letu sana. Mmesikia Mheshimiwa Rais juzi alikuwa anasema, na kweli wiki 5-6 zilizopita ukienda Dar es Salaam watu wanaokimbizana Amana, Kibaha, hali ilikuwa ni mbaya. Wiki 5-6 zilizopita. Lakini leo hii mimi nawasiliana na watu mpaka wa Kibaha, wanakuambia sasa hivi hata wale waliokuwa pale wengi yani wanaishi kwa amani kubwa sana. Stress imepungua. Na siku ile nilipokuwa na ndugu zangu nilisema hii ni vita, na Mheshimiwa Rais alishatuelekeza mwanzo, hii ni vita, vita haichagui silaha. Katika vita ukiwa na bunduki piga, ukiwa na gongo piga, ukiwa na tofali piga, chochote piga, ni mradi mambo yaende mbele. Kwa kweli wajumbe hapa naomba niwaambie, mimi nimefurahi kwa ile wiki ya nyungu. Naomba niwaambie ilileta relief kwa kiwango kikubwa kwa Watanzania kupata option, kupata alternative, njia nyingine mbadala kupunguza stress. Na niwapongeze wanahabari kwa sababu waliitangaza sana wiki ya nyungu. Na Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza tutumie vyote vinavyowezekana. Mkuu wa mkoa, mimi naomba nikwambie, ile ukipiga nyungu vizuri, kijasho kikikutoka, mkuu wa mkoa unarudi mpya wewe.
Fanya mheshimiwa.
Watanzania naomba niwaambie tuungane na Dr. John Pombe Magufuli. Hivi ukipiga nyungu yako vizuri, umekula matunda yako vizuri, umekula tangawizi yako vizuri, ukisikia sio kuna COVID sio nini, COVID si dawa ya nani ya nini, unapiga. Ukisikia kuna dawa sio Sheikh Kilindi ametoa dawa yake, unapiga.
Ukisikia kuna mchaichai wewe unafanya wewe silaha zote. Yaani huchagui. Naomba niwaambie katika vita hii, provided jambo hilo liko katika sio sumu, sio nini, provided ni chakula au ni utaratibu wa kawaida, tulifanye tusonge mbele. Naomba niwaambie wiki ile imetusaidia sana kwa kiwango kikubwa wa Tanzania. Naomba niwaambie. Na mimi nashukuru wadau wote, afu haikuchagua viongozi. Nikamkuta mkuu wangu mmoja mmoja mkoa wa mkoa amepiga pensi, yuko na sufuria lake, amenitumia picha WhatsApp akisema mheshimiwa usishare hii. Ana nani afu analichupa sababu nimetengeneza juisi maalum, mchanganyiko maalum, una tangawizi, una kitunguu saumu, una nini, nasema nikishamaliza hapa napiga juisi yangu. Ndugu zangu, tuna survive. Leo hii naomba niwaambie tunasonga mbele, na hii kwa sababu ya Dr. John Pombe Magufuli ametupeleka katika njia hiyo kwa sasa. Kulipeleka taifa letu katika maombi, kwamba maombi hakuna jambo lolote, Mungu ndiyo kwanza. Mungu akitaka jambo la kwanza, jambo lake linafanyika na linakuwa. Niliwaambia siku ile bungeni, tufikirie kisa cha Nabii Ibrahim au Abraham alipowekwa katika tanuri la moto. Neno tu moja tu, ewe moto kuwa amani na salama kwa Ibrahim. Moto ule ukawaka mpaka jivu, lakini hata kipande cha nguo yake hakikuungua. Ni nguvu tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata kama hili litapita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na hasa tukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kama rais wetu alivyotuelekeza. Hivi leo iweje na watu wake wote wameangamia? Yote ni nguvu ya Mungu. Leo hii iweje Mungu amempa Daudi nguvu za ajabu, ambaye alikuwa na uwezo wa kuchukua chuma cha aina yote, hata ukiwa na gari yako nzuri VX au V, akiishika na mkono akishika hivi inageuka kama maji, na kutengeneza silaha za kivita, amekidhalilisha chuma mbele ya Nabii Daudi. Mungu akiamua la kwake lolote linawezekana. Leo hii Nabii Isa au Yesu alikuwa na nguvu za kuwafufua mpaka wale wafu. Nani anaweza vitu hivyo? Nani? Mungu akiamua. Ile ni mifano mbalimbali tuliyopewa wanadamu. Mimi naamini kwa maelekezo anayotupa Mheshimiwa Rais tukiyafuata, na mimi natamani sana leo hii ukiangalia stress imepungua, lakini natamani sana Mungu Mwenyezi Mungu Rais ametuelekeza hata wiki ijayo ikiwezekana tuanze tena maombi ya shukrani. Maana Mungu anasema mkinishukuru na waongezea. Ndio kanuni ya Mungu tu. Yaani ukipata jambo ukishukuru Mungu anafanyaje? Anakuongezea. Profesa, leo wewe umepata mwenyekiti. Wewe ukishukuru kesho unapata nafasi nyingine. Mpigieni makofi. Kwa hiyo hata hili Mwenyezi Mungu anapotupa nafuu kidogo, watu stress zimepungua. Tukishukuru Mungu atafanyaje? Na rais ashatuelekeza. Ametuelekeza Ijumaa ijayo, Jumamosi iwe siku ya maombi, maombi ya nini? Na shukrani. Na ingewezekana baada ya maombi ya shukrani hapo tungepiga mara ya pili tena. Nyungu tena mara ya pili. Na yale mambo mengine yote kama kovido sijui nini, pilipili kichaa nini, changanya kula. Mimi naomba niwaambie, tukipiga fezi ya pili tokea Jumatatu mpaka Ijumaa, fezi namba 2 tena, Watanzania wote, hakuna anayeumwa wala sioumwa. Maana yake nini? Kama kuna circulation ya hivyo virusi vina nini? Vinaporomoka chini. Katikati ya mwezi wa 6 tukipiga ya tatu tumemaliza sisi, tunasonga mbele na uchumi wetu, tunajenga standard gauge. Ni kufanya maamuzi. Na mimi niwaombe sana baadhi ya watu wanaokatisha tamaa wenzao. Kuna maneno mengine unajua yanakera kweli. Kuna binadamu wengine kuwakatisha tamaa watu, hata wakiwa watu wanakatisha tamaa tu. Mimi naomba niwaombe ndugu zangu, tusikate tamaa. Tuungane na rais wetu tusonge mbele. Ili jambo kama Mheshimiwa Rais amesema litapita. Na rais ametuelekeza kwamba Watanzania walime sana, ni kweli. Nchi inaweza iko katika lockdown. Kama kweli tutalima kwa nguvu zote, sisi tutakuwa ndo watoaji wa chakula. Maana yake tunatengeneza mechanism nyingine ya kutengeneza uchumi wa nchi yetu.